Tumewahi kuongea?
Asante, nina ushuhuda. Mm?
Tumewahi kuongea?
Tuliongea wiki iliyopita Jumatatu.
Wow. Ehe.
Nilikuwa na uliniombea nyota,
Ehe.
kaniambia nitapata mchumba, kila kitu kitarudi.
Okay, nikakwambia utapata mchumba, kila kitu kinarudi.
Sasa hivi na wachumba watatu wote wanataka kunioa, sasa sijui nafanyaje.
Wamekuja watatu pa.
Wote.
Safi sana. I say. Kwa hiyo nilikuombea tu, tayari wamekuja na wote wanataka kukuoa.
Ndio,
Safi sana. Ni sawa kuoe maana sasa, lakini mmoja ndiye atakuoa. Sababu sasa nilishakwambia hauruhusiwi kukaa, maana ni nyota ndio ilikuwa imevurugwa hapo. Sasa nyota yako nimekurudishia tayari, imevuta wachumba watatu. Good. Sasa wewe cha kufanya utanipa majina yao ili nikuchagulie mtu wako.
ndio.
Yeah. Wa kwanza anaitwa nani?
Ezekiel,
Wa pili
Victor,
Victor.
Watatu Benson.
Benson.
Mm.
Eh. Sasa nikupe hapo moja.
Ndio.
Ah, uko sehemu gani Arusha?
Ipo Sakina.
Okay. Huyu nimemwombea wiki moja tu amepata wote. Ezekiel, Benson,
Victor.
Victor. Sasa katika ulimwengu wa roho, mwanaume ambaye hatakuja kukuacha, hatakuja kukutesa ni huyu hapa ambaye wewe inawezekana hujamweka moyoni sana.
Ndio, ndio.
Wewe jina lako linaanza ngapi? Nani?
Hilda.
Hilda. Haya, Hilda Victor. Anasoma nyota yake Hilda Victor. Hilda Victor Ezekiel. Namba ambayo inaenda na wewe ni Ezekiel. A E Emmanuel E Edward Ezekiel A A A A. Hiyo ndio nyota yako ambayo unaweza ukaenda vizuri kuliko Victor, kuliko Benson, lakini atakayekuja kuwa tajiri sana sana kuliko wote ni huyu anaitwa Beni. Unanisikia?
Ndio,
Kwa hiyo kama ni mambo ya hela na kuja baadaye mambo sijui ya vurugu, lakini Ezekiel pia atabarikiwa sana tu na lakini atakaye uzidi wote kwa wenye mambo ya utajiri ni huyo B.
ndio.
Lakini mtu mwema vizuri ambaye unaweza kwenda naye vizuri kabisa E.
Sawa.
Wewe ulikuwa unampenda ukisema ule ukweli.
Ezekiel ndo tunaongea sana.
Ah,
Yeye ndo ameanza kuuliza mpaka mahari kila kitu.
Ezekiel eh?
Mhm.
Basi nashukuru kwa kuthibitisha, kwa sababu mimi nataka huo unabii utimie vizuri. Na Ezekiel yani ndio mtu ambaye naona atakuwa free sana kwako, na naona hata mbele hakuna cha mambo ya ukorofi, lakini hao wengine vita vita mnaweza akakuacha huko hivyo. Kwa hiyo huyu hapo ni mtu wako mzuri, na kuombea kwa jina la Yesu, nyota yako iendelee kung'aa, mambo yakae vizuri, shetani asiweze kuvuruga mambo yako. Naomba neema ya Mungu ikamsukume Ezekiel muweze kufanya mawasiliano kwa kasi, alafu mtaniambia mtakapofikia kwa jina la Yesu, amen.